Na katika story kutoka huko mtandaoni bwana, ni kuhusiana na jambo kubwa, event kubwa ambayo imefanyika jana hapa Reality.
Before uja continue, let's tupige makofi matatu kwa uongozi. Haya, makofi mengine matatu kwa ajili ya Disciple Noel ambaye ni kiongozi wa vijana.
Hongera.
Thank you.
Jana kulikuwa na event ya Fusion.
Yes.
Event ambayo tunasema Uniting Youth for Christ.
Yeah.
Event ambayo imekutanisha vijana wengi. Tulikuwa na mambo mengi. Mi kwanza tu zile mbuzi.
Na hilo nilijua tu utaanza kulisema. Haikuwepo mbuzi peke yake, lakini kulikuwa na mambo mengi.
Ilikuwa na kuku, vyuku.
Kulikuwa na kuku, kulikuwa na ndizi, alafu kulikuwa na maongezi fulani, mambo ya ku interact. Yes.
Tuliongea kuhusu mahusiano, tuliimba wenye sauti zetu.
Yeah, sure. Kweli kwa fusion ya Londi.
Mjomba, hebu nichanie zile nini ulizokuwa unachana zile.
Sasa unajua.
Sikujua kama unaweza kurap mjomba. Nilapie, eh? Usilete makasiriko, nini
Mungu hapendi, hiyo ni mwiko. Tumejipata kwa Yesu. Huku ndo kwetu. Ilikuwa hatari sana hiyo karaoke.
Noma sana. Yes, so tulikuwa na karaoke, tulikuwa na relationship talks, tulikuwa na watu ambao wamekaa kwenye ndoa yao zaidi ya miaka 10.
10. Yes.
Lakini pia tulikuwa na fashion.
Yeah.
Nani avae nini kwa wakati gani na wapi akifanya nini.
Nini wapi? Yes. Yeah.
Sasa sisi inawezekana ulipitwa jana, tukaangalie tu baadhi ya hayo matukio kidogo, alafu tukirejea hapa sasa mjomba, kwa sababu yeye ndo alikuwa ameshika kipaza sauti, atatueleza vizuri sana. Studio.
We! Suti imekaa mahali pake.
Yes.
Suti imekaa mahali pake. Ah,
Wewe. We, yeah. Kivumbi leo. Yes. Twende namna hiyo. Yee. Yes. Twende. Dada. Twende. Yeah. Wewe. Yeah. Yes. Wow. Namna hiyo. Nice. Makofi, makofi, makofi namna hiyo. Hey. Wewe. Namna hiyo. Wewe. Mambo fulani ya mwenyekiti wa maombi. Wewe. Walete. Yes. Nice. Ai. Wewe. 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 Through the store all the way from Sinza. Woo! Nice. Way. Yes. Nice. Way. Very nice. Nice. Wow, it's all about Saba collection. Yeah. Hey. Yes, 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 yes.
ka weekend fulani amazing.
Weekend fulani maeneo ya Coco Beach. Wewe.
Wewe
Walete.
au cheka tu.
Mambo ya kuja cheka tu pale. Namna fulani.
Amazing. Amazing, amazing.
Amazing, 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 amazing.
Give it up for Saba Collection.
Way, Saba collection on the stage right now. Wow, yes.
Wow, mitoko fulani ya beach. Mitoko fulani, weekend fulani amazing.
Wewe. Weekend fulani.
We! Suti imekaa mahali pake.
Yes.
Suti imekaa mahali.
Yeah, kivumbi leo.
Ilikuwa hatari sana hiyo.
Mjomba.
Hiyo jana ilikuwa ni hatari mjomba. Unajua kama ambavyo Fusion imekuwa ikisema kwamba ni kuwaleta vijana waliookoka pamoja, sio? Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo ni vitu ambavyo labda mtu alifikiria haviwezi kufanyika makanisani, lakini jana tulikuwa na moment nzuri sana ya kuona fashion, ambapo haikuwa tu fashion bali ilikuwa ni kuelekeza watu kwamba mavazi gani huvae wapi na yapi uvae wapi.
Pamoja ya.
Hii mambo ya unaenda dating sawa, ni mshabiki wa timu fulani ndio uvae jezi, sio vizuri. Kwa hiyo pale tunaona madesigner walikuwa almost zaidi ya madesigner 7 walikuja pale. Kwa hiyo walikuwa wanatueleza bwana, unapotoka outing, unapoenda kwenye date, unapoenda kwenye ofisini, vaa hivi, dress to impress. Kulikuwa na mavazi ya usiku. Sasa usiku umekula kitenge bazee, una satini, umevaa satini usiku na laba ukiteleza. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi ambavyo naamini kabisa jana vijana kama vijana ambao waliattend kwenye ile event wamejifunza vitu vingi sana. Na by the way kulikuwa pia na session ya watu kutoa maoni yao, watu wakaongea.
Sasa bwana mjomba, swala zima la mahusiano limeonekana likitesa watu sana.
Yes. Ni kweli kabisa. Kweli kabisa.
Yaani nilikuwa nimekaa mahali fulani, maana sikuweza kufika, lakini nilikuwa nikiangalia kupitia, tulikuwa mbashara kabisa kupitia Roc TV.
Yeah.
Ehe, nikaona
Mgogoro ulikuwa mzito.
maswali yalikuwa ni mengi.
Yeah, na yalikuwa ni mengi baada ya couple ambao tulikuwa nao siku ya jana, ambao ni watu waliokaa kwenye ndoa almost miaka 10. Sasa watu vijana, unajua hilo jambo kwao ni kama ushuhuda ambao hawajawahi kuusikia.
Wanaona ndoto,
Miaka 10 alafu still wale wanaonekana ni vijana bado miaka 10 kwenye ndoa.
mahusiano hajafika hata birthday moja.
Mahusiano vijana siku hizi hayamalizi. Likivuka wiki 3 mnalifanyia anniversary. Mahusiano yamekuwa yanatangatanga. Kwa hiyo ile miaka 10 watu maswali yalikuwa ni mengi, na nashukuru mwenyekiti wa vijana Disciple Noel alisema kwamba tunaangalia au kamati itaangalia ni jinsi gani iandae mdahalo special dialogue. Sasa Kiingereza alitumia dialogue, alisema
Dialogue. Mjomba leo umewaka sana na swala zima la Kiingereza, yaani hutaki masiara.
suti na Kiingereza vinaenda pamoja. Kwa hiyo tutaandaa special kwa sababu maswali yalikuwa ni mengi, yalijibiwa baadhi, lakini watu walikuwa wanaonekana wana mengi ya kuongelea. Kwa hiyo itatangazwa siku hiyo nyingine ambapo tutaweza kukutana vijana na kuongea sasa mahusiano kwa ukubwa.
Itoshe tu kusema mambo yalikuwa ni pambe sana.
Hivi.